Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye Heshima ya Boxing kutokea hapa Global TV na JembeSports. Leo tumekuletea Heshima ya Boxing. Ni Heshima ya Boxing. Tunafahamu boxing ni mchezo hatari, lakini ni mchezo mashuhuri sana. Wapo watu ambao wamejitoa kubadilisha mchezo huo kuonekana ni mchezo hatari na kuwa kwenye biashara nzuri ambayo inaendesha maisha ya vijana wengi, ya watu wengi wa mamia kwa mamia kupitia mchezo huo wa boxing. Ni wakina nani hao? Kutambua hiko, sisi kama Global TV na JembeSports tumeamua kukuletea kipindi chako pendwa cha Heshima ya Boxing, kuzungumza na mabondia, makocha, marefa, wadau, serikali kuhusiana na mchezo wa boxing, wapi unaenda, nini kifanyike na nini kinatakiwa tukifanye tukiwa tukishirikiana kuhakikisha boxing inafika mbele, si ndio? Mimi naitwa Ali Mzuri, unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu kama Ali Mzuri 20, Facebook pia Ali Mzuri 20, bila kusahau kutufollow kwenye Instagram yetu kama heshima underscore ya boxing pale Instagram. Dondosha comment yako, sisi tutapita nayo. Leo kwenye Heshima ya Boxing nipo na Nasibu Ramadhani maarufu kama Manpaki. Tuko naye hapo, utajua vitu vingi kutoka kwake. Tunafahamu na vijua vichache vya kamba ya ndani ya ringi, lakini leo hapo tutazungumza vitu vingi sana ambavyo huvijui na unatamani kuvijua kutoka kwa Nasibu Ramadhani Manpaki. Tuko naye hapa, karibu tuzungumze naye. Nasibu Ramadhani Manpaki, kaka, tuko vizuri?
Kama kawaida kakaangu.
Kwema kabisa.
Mungu anabariki.
Maisha anasemaje?
Unajua kikubwa uzima. Unajua tukikutana kama hivi tuna afya njema, tunapiga story. Tunapaswa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay, siku zinazidi kuyoyoma tu.
Kabisa miaka inazidi kwenda.
Umri pia namna unasogea.
Unasogea, unahama yani. Kadri siku zinavyozidi kwenda na age inazidi kwenda.
Unadhani Mungu anakupenda kiasi gani?
Kwa mimi nasema Mungu ananipenda sana kwa asilimia zote yani. Sababu kila siku unapoamka unajikuta una afya njema, una afya nzuri, una shida. Unajua ukiwa tu na afya nzuri, haijalishi unapitia kitu gani au kibaya au kizuri, lakini ukiwa tu na ile afya ambayo unaweza kulipambania jambo lolote, ni kitu cha kushukuru sana.
Huwa kinakufundisha kitu gani ukipita barabarani ukakuta kuna watu wanaomba, lakini pia ukakuta labda kuna watu wengine wapo ni kama walemavu vile? Huwa kinakufundisha kitu gani?
Ni kitu ambacho mimi kwangu huwaga na kuta vitu kama vile huwaga na kwanza kitu cha kwanza kinaniambia nijitume sana. Kwa sababu sipendi maisha yale kwangu mimi ama ije kwa familia yangu. Na vitu vingine labda kama ulemavu, yani namuomba tu Mwenyezi Mungu anipe mwisho mwema mimi pamoja na familia yangu. Ili tusipate shida ya aina tofauti tofauti, maana hili linakuwa ni tatizo kwa sababu mtu hujapenda kama ulemavu mpaka unakaa na kuomba kitu ambacho hujapenda. Sema kwa sababu Mwenyezi Mungu alishaamua iwe hivyo, inabidi ukubaliane na matokeo.
Ndio. Nasibu Ramadhani ni nani? Wengi sisi tunamfahamu kwenye ringi, lakini maisha yake halisi, safari yake, Nasibu ni nani?
Nasibu wengi hawamjui historia yake. Sema watu wamepata mara nyingi kwenye ringi yani, lakini ukizungumzia huko nilipotokea ni mbali sana.
Tunakuona kwenye ringi tu zile kamba nne yenyewe. Mzaliwa Dar es Salaam.
Mimi nimezaliwa Morogoro. Lakini maisha yangu yote kutoka Morogoro mpaka kufika Dar es Salaam, nikifika mwenyewe nikiwa sijijui, ni mdogo sana, labda ni mchanga, yani tuseme ile mtoto mdogo sana kabisa. Kwa hiyo nimekulia Dar es Salaam, nimesoma mpaka kumaliza la saba mpaka form 4 Dar es Salaam hapa hapa.
Shule gani ya primary mpaka sekondari?
Mahali nilisoma shule ya Mabibo na nini pale mpakani.
Mpakani.
Sekondari nilisoma Kimara, King'ongo kule.
Kwa hiyo elimu yako ikawa mistaki hapo.
Kwa sababu muda mwingi sasa mimi wakati niko darasani nilikuwa na kuna watu ambao nipo nao katika dawati langu au nikifika darasani hao wanahadisia ngumi tu. Kwa sababu wao ni walikuwa wao walikuwa ni mabondia, si unajua wako tofauti tofauti, wakikaa darasani wao ngumi tu ngumi, na wao sasa unakuta mimi akili yangu yote na mimi mwenyewe basi nikawa naambia wao wanangu, vipi mimi mbona stori zenu nazipenda hizi?
So tuna mabibo tena? Unawaza ngumi.
Yaani unafikiri sometimes naombea hata darasani mwalimu asiingie ili nisikilize zile stori za wale wamba. Basi wananiambia da, kuna sijui nafanya sijui kwa mzazi sijui wapi Mabibo, sawa nipelekeni. Wakawa wananirusha, unajua kunirusha kesho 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 kutwa sijui. Mwisho wa siku nikamwambia wewe sikilizeni. Mimi nitalipa kiingilio, hata nyinyi mnanipeleka nitawalipa. Sio kama nina hela, lakini na Zile afu zile hela ambayo ninazo za kugewa mimi na wazazi wangu nenda shule, mimi nikabidi nifanyeje niweze kumake, yani ili mradi tu wanipeleke
technique zile njia. Make. Kwenye hizo gym.
ya. Lakini nikaona kama ilishindikana kupelekwa, nikajikuta nikadondokea kwenye mpira.
Chaboli. Namba ngapi tunacheza?
7.
Jincha ya ua au Joshua Mutale Budo.
Sio poa huko. Ni noma.
Mtoto wangapi katika familia ya watoto wangapi?
Sisi kwetu tumezaliwa watatu.
Okay.
Kwanza nikiwa ni mimi, wa pili alikuwa mdogo wangu ambaye tayari tushamzika, naye ambaye alikuwa ni champion.
Okay.
Alafu watatu wa kike. Ni vitu tulizaliwa tu watatu, ndio hivyo, mmoja alikuwa ashaondoka, lakini naye aliondoka kwa ajili yeye alidondoka tu mazoezini.
Ulingoni.
Alikuwa na training mechi, unajua mimi ndo mmoja hapo, yani kumpa sparring zile, si unajua.
Okay, kwenye. Okay.
Ikatokea bahati mbaya
Okay. Akadondoka.
akadondoka mpaka kufikia umauti wake.
Do. Mwaka gani huo? Na alikuwa anajiandaa na fight ya nani? Na anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Karim Ramadhani, alikuwa anajiandaa na fight sijui na zidi ya Alingwando nadhani.
Okay.
Kwa sababu mimi nilivyomaliza fight na class ilikuwa sijui mwaka, ni kitu ambacho hata tatu yake nilichora hapa.
Okay, ipo hapo. 2020 tarehe 10, tarehe 9, tarehe 11 mwezi wa 9.
2020 ya tarehe mwezi wa 9.
RIP Karimu.
Ni kitu ambacho niliamua kumchora tatu yake kwa sababu alikuwa yeye anapenda kila siku aone mimi nashinda, lakini kitu ambacho hapendi kuniona mimi napigwa. Lakini haswa nikiwa, kwa sababu mapambano mengi mimi nimecheza nikiwa nimepigwa ya nje, na mapambano 56 nadhani, lakini hapa Bongo nimepigwa mapambano 5, alafu mapambano kama 10 hivi nimepoteza nikiwa nje.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini sasa kile kitu ambacho mimi nikitoka Tanzania ananiambia kabisa, blaza wewe nakukubali afu unajua, yani kibongo bongo hakuna mtu akukupiga, labda wanakuonea tu figisu. Lakini sasa kwa nini wewe ukienda nje unapoteza?
Unapoteza.
Ananiambia mdogo wangu, huko sio kawaida kama unavyochukulia wewe.
Okay.
Mimi mwenyewe natamani kwenda, lakini kurudi na matokeo nishinde.
Ndio. Ngumu.
Hamna mtu asiopigika. Kaambia yani kiu yangu yote mimi nilikuwa namuombea siku moja na yeye apate fight aende
Apate fight ya nje. Aone mazingira yalivyo. Ugumu wa kushinda ugenini.
akajionea jinsi watu wanavyopata shida, kwa sababu wanaona da, ni kweli bondia unacheza naye ni mkali, lakini mimi nataka wewe urudi na matokeo. Sasa mimi natoka hapa da, nikipigwa huku udogo nitamueleza nini huku rafiki yangu jinsi anavyonichimba chimba.
Anavyokukubali, yani anavyotamani urudi na ushindi.
Yani anaona mimi na anaona bro, mbona unajua sana lakini mbona urudi na matokeo?
Ndio.
Basi unakuta naenda napambana kweli kule, mwisho wa siku sasa nakuta napoteza. Nikirudi akicheki video, umecheza vizuri, umepambana vizuri bazangu, sema nini? Jitahidi mpaka ushinde. Bwana wewe, siku mwanangu mimi nataka uende tu kwanza ukaone.
Okay.
Yaani nikawa kitu ambacho mimi namuombea.
Lakini hajabahatika kwenda.
Kubahatika wakati anapata pasipoti ndo hajakaa sana.
Mauti ukamkuta.
Kwa sababu alikuwa na mapambano kama 11, alipoteza mawili.
Okay.
Kwa hiyo 9 alishinda. Yaani ikawa hivyo.
Wazazi wapo lakini
Baba mama wote wapo, lakini wao wanaishi Mbezi Msumi.
kwenye harakati zako sasa, wazazi walikuwa wanajiproud wewe kuona unachokifanya?
Kwenye harakati zangu za boxing nilikuwa napitia sana changamoto kubwa sana, kwa sababu unajua boxing kwa wakati ule wa nyuma ulikuwa unaonekana ni mchezo wa kiuni, ni mchezo wa ajabu, ni mchezo wa kabaji, umeona? Kwa hiyo hata kitendo ambacho mimi nafanya mazoezi walikuwa hawataki kabisa kusikia hilo neno mazoezi.
Okay.
Sema kwa sababu mimi nadhani nilikuwa na kipaji tu, nilikuwa nalazimisha. Nikienda shule, nikirudi naenda mazoezini. Kwa hiyo nikirudi mazoezini, nikienda mazoezini, nikirudi ujue sikuti chakula na bakula unakula nyingi. Kwa nini umeenda mazoezini?
Okay.
Sasa unakuta mimi yote kwa yote nilikuwa nishayakubali yale. Najua kabisa mimi hapa naenda mazoezini,
Najua nikirudi bakora zipo, chakula hamna.
Nikirudi baku cha kuku. Yaani ni vyote nilikuwa nishakubali.
Ndio.
Mpaka nakawa nacheza fight ya kwanza kule kule Mabibo, nicheza na sijui bondia aitwa Shabani Msimbe, nikaweza kumpiga. Nikakutana sijui na fight zingine nikawa nashinda shinda. Sasa unajua watu wanafuatilia mitaani.
Okay.
Kwa hiyo sasa na mamangu alikuwa mfanya biashara na genge lake kubwa fulani hivi. Kwa hiyo wakifika pale anambia, da, kumbe mwanao bondia anajua bwana. Sasa yule akishakutana na mimi, wewe kwa nani kaambia upigane? Unakipigana unapata nini? Ah, mimi nikipigana napata hela. Bei gani? Hapo unacheza hata ulipwi. Yaani si ukishinda tu.
Unatenge
Yaani watu ile sherehe, yani mwalimu kafurahi anakununulia maji yale au soda anakukabidhi.
Nenda nayo.
Unakunywa, mna enjoy tu yani kwa sababu mshashinda. Unaona? Kwa hiyo sasa kile kitendo bi mkubwa akawa hataki kusikia wala kukiona. Lakini sasa kwa sababu yeye ni mfanya biashara pale sasa na nikishajijua nina pambano, inabidi sasa nimvizie. Yaani nilikuwa namfanyia unyama tu, hela yake kaeka wapi? Kwa hiyo mimi naipiga hela yake nakaa nayo. Alafu nikishaenda kwenye pambano nikishinda, nikirudi naambia mama nimeshinda hii pambano, nimegawa 5,000, ambayo 5,000 yenyewe nishamuibia yeye.
Yapo.
Namuonyesha 5,000. Ah, ile ile 5,000 namuonyesha, lakini yeye mwenyewe ana mind. Wewe unapigana kwa sababu ya 5,000? Ungejua ile 5,000 yenyewe nimekuchukulia.
Nimekuzunguka.
Nimekuzunguka lakini bado naiona ndogo. Basi unakuta yale maisha yakaenda sasa, unakuta mpaka sasa waandishi sasa wakawa wanakuja huko.
Okay.
Tunataka kuongea na mama yako, kuongea na baba yako. Sasa ndo pale sasa nao kumbe sisi tulikuwa tunakukataza, tulikuwa tunafanya makosa. Basi sasa hivi kile utachokihitaji sisi itabidi
Na bless.
tutatimiza kwa kile kile unachokihitaji. Kwa hiyo sasa kuanzia pale sasa kuona kumbe huyu yuko serious na kazi yake, wakafungua mikoba yao yote, wakaniachia mimi nipambane. Kwa hiyo sasa kila fight mimi ninayopigana na wao wanakuja kutoa support, na wao lazima wawepo katika fight yangu. Kwa hiyo kipindi ambacho wameshindwa kuja ni kipindi ambacho mdogo wangu alipofariki. Kumbe aliona da, kumbe mchezo wa ngumi ndo watu wanakufa. Kwa hiyo ndo wakawa waoga kuja kwenye linga.
Okay.
Unaona da, siku yoyote na yeye utakuja kupotea maisha. Sasa lakini sasa kadri unavyozidi kwenda nao wanaona da, mamangu anambia mimi bora sasa hivi nikuone, kwa sababu ukiwa unapigana sisikii raha. Yaani sina amani, yani huko pambano lako inaisha, ni bora nije kukaa mwenyewe kuliko kukaa kwenye TV. Nikikaa kwenye TV kila wakati tu najikuta naenda chooni.
Fresh.
Pressure. Kwa hiyo ni bora nije tu kwenye ringi mwenyewe niwe naangalia kabisa.
Okay.
Naambia we njoo tu.
Njoo angalia burudani.
We njoo angalia burudani, wewe jiamini. Kwa hiyo wamezoea.
Turejee shule. Sasa ukaambia washikaji zako bwana mimi nipelekeni. Walikupeleka kwenye gym ya nani? Na nyakati hizo ulikuwa unajua kama jebu inapigwa hivi, light inapigwa hivi, ambakati na walikupokeaje kwenye hiyo gym?
Kitu ambacho nakumbuka, wa jamaa alinipeleka, kuna mwanangu mmoja aitwa Kasim Rajabu, aliniambia mimi nitakupeleka. Kafika kwa mzazi, respect.
Okay.
Kufika tu pale, mzazi akasema mvalisheni glavu. Kavaa glavu, kaanza kunipigisha padi. Piga padi, piga padi. Akauliza tu, oya, ulikuwa unafanya mazoezi wapi? Nikamwambia, mimi sijawahi kufanya mazoezi. Hapa nyewe nimetoka, nilikuwa nacheza cheza mpira, nimeona siuelewi.
Nachelewa mimi kwa kama kina Mrisho Ngassa huko sipawezi.
Kabidi hapa ndo nimekuja kuingia kwenye boxing. Mbona nimeona unapiga jab nzuri, uko vizuri, kama ushawahi kufanya mazoezi yangu? Nikamwambia hapana, sijawahi. Basi fanya hapa, jiamini, wewe una kipaji. Basi akawa ananitrain. Tupo wengi sana, tulikuwa kama zaidi ya 50.
Okay. Mabibo hiyo.
Mabibo, mabondia zaidi ya 50, kwa sababu wengine walikuwa wanakuja saa 10 mpaka saa 12, wengine wanaanza saa 12 mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo sasa na mimi nikawa nimepata shift ya saa 10 ya usiku, kwa sababu ilikuwa shule usiku.
Kwa sababu ya shule. Okay.
Kwa hiyo nakutani kwa kuna mvutano mvutano sasa wale wa jioni na sisi wa usiku.
Na nyinyi.
Kwa hiyo ikifika sparring sasa kila mtu kama ni mechi tu yani.
Okay.
Kila mtu hataki kupigwa, kwa sababu ukipigwa umepigwa na watu wa jioni, ukipigwa sijui umepigwa na watu wa kwa hiyo yani ikawa
Watu wa usiku. Kila mmoja anataka kuoneshana umwamba.
kwa hiyo sasa mimi ikawa napata msukumo kila siku, nafanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi, na ukiona mtu ananizidi uwezo Lazima nimuulize, "Wewe vipi mwanangu hapa mbona una speed sana, unafanyaje?" Mwenyewe nahitaji kuwa kama wewe, naye ananielekeza unajua. Piga begi, fanya hivi, fanya hivi, na mimi ya watu vile vitu navibeba.
Okay.
Kwa hiyo nakuta nikaenda mpaka nakuta nacheza fight ya kwanza, ubora ukawa unaongezeka. Fight ya pili na nikakutana na mtu ambaye pale gym kikwazo, na kocha anapenda sana kuniweka naye.
Apigiki maana yake wewe.
Huyo apigiki. Na mimi sasa nakuta kiwango changu sio kikubwa, cha kawaida, lakini mbona kocha ananigea huyo mtu? Yaani mtu ananipiga sometime ananiacha, ananionea huruma. Kocha, hebu kwanza muangalie huyo. Mimi namuonea huruma kwa sababu unavuja damu. Yaani mtu mwenyewe anakupiga mpaka kocha bwana, kocha achukua leso yake mpaka ziishe raundi zako hapa, mpaka ziishe.
Okay. Mimi nitamuua huyo.
Nakufutafuta, twende. Napigwa kweli, unajua zamani sana sana tunatoka damu za pua. Unajua, kwa hiyo unaona yule mwenyewe unaicheza naye mwisho wa siku sasa mimi nikaona ngumi hapana. Wewe kila siku nikija nakutana na wewe tu, kila siku nikija tu nakutana na wewe, nikaachana na zile ngumi zenyewe, ikabidi nikae shule, nikabaki shule tu nikawa, lakini sasa nikawa roho yangu hainipi, nikawa nafanya mazoezi kimpango wangu. Ukienda sijui pa asubuhi uwanjani, usiku labda uwanjani nakimbia kimbia. Mwisho wa siku yule kocha akanifuata hadi nyumbani. Wewe vipi, mbona una kipaji alafu uje shule? Kwa tena nasingizia shule. Njoo bwana. Narudi pale gym nikiwa namhofia yule mshikaji. Lakini pale nikakuta wakati nilivyoenda kipindi na yeye kidogo hayupo.
Katoka.
Nikawa tuna afadhali. Kwa sababu hapa
Akasema amani imepatikana.
amani imepatikana, kwa sababu kila siku sparring lazima nikutane na yeye. Kwa hiyo sasa mimi nakuwa siishi kwa amani. Kwa hiyo yeye alivyotoka tu kusema fresh. Kwa hiyo sasa nikakutana na watu ambao viwango wakali, lakini wengine weight, unajua tunakutana na weight kwa weight.
Ndio.
Kwa weight zangu mimi kidogo tukawa tunapigana, yani kama jimu inakuwa na upinzani fulani. Ndio hapo safari ikaanzia hapo, kucheza fight ya kwanza mpaka ya pili mpaka ya 10.
Fight ya kwanza ulicheza na nani na wapi? Lakini pia fight yako ya kwanza kupewa hela nyingi, yani ukaona hii hela bwana nimepewa nyingi, sio mchezo. Ilikuwa ni fight ya nani?
Fight ambayo nilipewa hela nyingi ni fight ambayo mimi siwezi kusema nilicheza na Francis Miyeyusho. Wakati huo Francis apigiki.
Chichi Mawe.
Kashatoka kucheza na Mbwana Matumla mechi ya mwisho kashampiga sasa Mbwana Matumla, ndo nakutanishwa na mimi kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa spoi. Yaani nilivyochipukia nilikuwa wa moto. Wa moto sijapoa yani. Kwa hiyo sasa mpaka wale kwa sababu na wao mimi nilikuwa sana namwangalia kabla sijaanza ngumi, naye miongoni mwa fight ambayo niliwahi kuitazama, nilipenda yani majibizano yao ni Francis Miyeyusho na Mbwana. Kuna siku nikakaa kwenye TV hivi na wakuta wanajibishana, ngatamani yani nikawa nimewapenda yani.
Napenda namna ambavyo anacheza
Wakati mimi sijui chochote hapo, lakini nilivyoanza mazoezi nikawa hamu yangu sasa kukutana na yule nani Francis Miyeyusho, kama sija wakati huo wa moto na mimi sasa, lakini ndo nishaanza nishajibukia sasa, nipo kwenye ubora sasa huko, anayewapiga yeye na mimi nikiletewa napiga vile vile.
Francis Miyeyusho. Na wakati huo wa moto pia. Ushachipukia tena na upo kwenye umoto. Unawapiga boy.
Mwisho wa siku sasa nikakutanishwa naye mpaka nikachukua tuzo bora kwanza ya TASWA, sijui mwaka gani, bondia bora
Bondia bwana michezo bora.
sijui mwaka nishasahau, nikakabidhiwa tuzo sasa ndo nikakutanishwa na yeye Francis Miyeyusho,
Aliwaka.
apigiki. Lakini sasa ile siku watu wote waliokuwa nao Chichi, lakini nilipiga ngumi pale raundi ya kwanza hadi ya chukua, tunacheza raundi 12, raundi ya kwanza hadi ya 10 Chichi nimemfunika aonekani kabisa. Kutoka na mimi sikuwahi kucheza zile raundi 12. Ilinibidi sasa kufika raundi ya 10 ikabidi niache mwenyewe. Ambayo ile pambano watu wengi sana ni kila mtu aliongea lake, da Chichi kamloga yule mtoto. Yaani kila mtu kaongea lake yani.
Anaona kabisa namna ambavyo score raundi zote 10 zimebaki raundi 2 tumeshindwa kumaliza game.
Yaani ya kwanza raundi nimeshindwa kuendelea kwa sababu kuna kitu kimenikamata tumboni, kuhema vizuri siwezi. Nikamwambia kocha, mimi bwana hapa kuendelea sasa hivi nishakuwa siwezi. Kwa hiyo inakuwa sasa wewe mshike hizi raundi tuzimalize. Sasa na yule Chichi naye bondia mkubwa tayari, yani yeye anajua huyu kashachoka. Kwa sasa nikienda tu ile raundi ya 9 naona ile miguu wangu naona nikipishana nao nasikia vuu Huyu dadedeki huyu ataniua huyu. Nakuwa na hofu kwa sababu sijawahi kuzicheza zile raundi. Lakini raundi ya kwanza hadi ya 10 Chichi ambaye haikuwa watu hawajamdhania, ndio fight ambayo mimi ilinitangaza.
Okay. Okay.
Japo na kupoteza, lakini watu wote hawakuamini kama kile kitu ambacho kilitokea. Basi sema kwa sababu niliacha mwenyewe, sikupigwa, yani niliacha mwenyewe yani.
Acha mwenyewe. Ili inaitwaje kitaalam?
Ile ni TKO.
Technical knockout. Okay.
Sababu niliamua kujiuzuru mwenyewe, niliamua kuiacha mwenyewe ile fight.
Na huwa hainaga adhabu ile. Labda kwenye commission ya ngumi zile kwamba okay bwana wewe umefanya hivi.
Hamna, yaani unajua kwa sababu bondia hali yako unaijua mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo sasa ndio unaambiwa ujilinde mwenyewe. Unapoona hali yako sio shwari, inabidi uachane na huo mchezo kwa sababu boxing bado ipo, muda bado upo.
Nzuri. Ndio.
Kwa hiyo hata ukishindwa una nafasi nyingine ya kujiuliza.
Una nafasi nyingine ya kucheza.
Kwa sababu hata nilipopoteza ile nikarudiana naye tena, nikatoa naye suluhu.
Na raundi zikawa zile zile 12.
Na raundi zikawa zile zile nikatoa naye suluhu. Na suluhu yenyewe yeye walimbeba kwa sababu nilimweka hadi chini.
Hivi hiyo yani kuna nadharia imetengenezwa kwa bondia akishaenda chini basi ni ngumu sana kushinda. Yaani alomweka chini yeye anatakiwa kushinda. Hii mmeitoa wapi?
Ipi?
Yaani mfano napigana na Nasibu nikamweka Nasibu chini, basi watoto naamini mimi nastahili kushinda kwa sababu nimemweka Nasibu chini. Hii nadharia au hii imagination iliyotengenezwa inatokana na nini?
Unajua jinsi ilivyo hapa kibongobongo ndo tuko hivyo. Yaani ukishaniweka mimi chini, nikishaenda chini ujue hiyo tayari moja kwa moja mimi ndo naonekana nimepigwa. Kumbe kuna round, kuna pointi mbili tu hapa kwa ile round ndo nimezikosa. Lakini naweza kuzirudisha kwa raundi ambazo zinazofuata. Lakini sasa kwetu sisi, kwa sababu mapambano najua ya kwetu sisi yana upinzani sana. Mashabiki wanapiga sana kelele huku wakiangalia Nasibu kaja na shabiki wawili, huyu huko na shabiki 100. Umeona kile kitu ambacho watu wanaona hapa tukimpa huyu itakuwa wanaangalia mnyonge nani?
Okay. Tumpe basi.
Wanaangalia mnyonge nani? Wewe Nasibu mnyonge. Wewe hatuwezi kukupa ushindi kwa sababu wale wanaogopa fujo sometime. Wakishaona watu wengi vile watu wamelewa lewa, wanaona tukimpa huyu huko sasa hivi hapa itakuwa fujo hapa.
Aweze vurugu.
Ngoja tu ampe bondia ambao wao wanamuona kabisa kutatulia. Kwa sababu wewe hauna watu, basi unakuwa umepoteza ile pambano.
Bigani tulilipwa pambano yetu la fedha nyingi sana kwenye box na tulifanyaga nini?
Ili kwa sababu ilikuwa pambano langu la kwanza niligewa ni 2,100,000.
Ndio hiyo ya Chichi Mawe.
Ndo pambano ambalo mimi promoter namkumbuka alikuwa anaitwa Bawazili.
Promoter wenyewe unamkumbuka?
Ni promoter mmoja ambaye alikuwa anandaaga kitambo hicho.
Milioni 2.
Ndo alinipa 2 milioni hiyo, ndo hapo hapo nilipopata tu ile advance niligewa 1 milioni.
Okay.
Kugewa 1 milioni, kocha yake nikampa 500,000 na mimi nikabaki na 500,000.
500,000. Baada ya kumaliza fight.
Kaenda kuchukua kitanda changu, godoro langu, nikatia ndani tu magetoni, nikawa nimetulia tu, nikawa naangalia kumbukumbu zangu tu. Baada ya fight kumaliza, nikalipwa hela yangu, nikafanya mambo mengine tena.
Mafanikio gani ambayo umepata kwenye boxing? Tukiacha sifa kwamba Nasibu hivi na hivi, vitu ambavyo ukikaa unaona da, nimepigania kwenye mchezo wa boxing na hiki na hiki na hiki.
Kiukweli kwenye boxing kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunapigana sisi, kwa sababu kulikuwa hamna mambo ya kulipwa.
Okay.
Sisi tulikuwa tunapigana, lakini kulipwa sasa hivi imekuja hivi karibuni Azam alivyoingia.
Okay.
Kipindi kile Azam alichoingia ndo mabondia wengi sana ndo wameanza kupata hela, tofauti na kipindi ambacho sisi tulikuwa tunapigana. Na ukizungumzia mafanikio mengi, yapo mengi ambayo saizi familia yangu inaishi ikiwa nimewatengenezea nyumba huko wanaishi, na mimi mwenyewe nikiwa na mambo yangu mengine binafsi.
Okay.
Lakini ni ngumi ambazo zilinipatia vitu vingi, vimenikutanisha na watu ambao mimi mwenyewe sikutegemea kuonana nao wala kutegemea kupiga nao story.
Wewe ni baba wa familia ya watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watoto watatu. Wote wa kike.
Wawili wa kike, mmoja wa kiume.
Kuna mmoja amefuata njia yako?
Sijaona kama kuna mmoja amefuata, lakini kuna mmoja ambaye ni hakuwahi kukosa katika pambano